Sana hiyo mada ya kuungana, watu kadhaa tuungane kwa ajili ya kutafuta masoko ni muhimu sana. Nilikuwa ninaomba tu pendekezo, tuweke utaratibu ueleweke vizuri, ueleweke vizuri na watu wapewe semina, tuungane na hizo ada hizo zitolewe ili tuweze kufanya kazi kwa uhakika zaidi, kwa sababu jinsi nilivyojifunza, tunaenda tukienda kama tunavyoenda hivi hivi hapa, hata sasa hivi wengine bado wapo mashambani hapo, wapo kupalangana kwa ajili ya huo uzalishaji wa hizo parachichi. Kumbe sasa tunagombana, tunapambana ili tuweze kuzalisha, tuwe tuna malighafi nyingi pasipo kuwa na uhakika wa soko. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa, cha kwanza kabisa tugombane, tupambane na soko ili tuwe tuna uhakika kule kile tunachokizalisha, tuwe tuna uhakika kwamba hiki tunakizalisha sasa tunaenda kugeuzia wapi iwe hela. Mimi pendekezo langu nimeona ni mawazo hayo ni mazuri. Ninaomba tu watu wote tupewe semina na wenzetu ambao hawajafika wapewe semina. Tuunde huo umoja, tuchague viongozi wangapi ili tuingie moja kwa moja tujikite na hilo zoezi.
Kwa amepata hasara huku, anasema ngoja nijaribu huku. Kwa hiyo itakuwa ni hasara ya mwaka hadi mwaka, na kwa sababu tunakuwa hatuna masoko na tunarukia tu, kwa sababu tukisikia kitu hatupati elimu, tunaanza tu. Kwa hiyo sisi inatugharimu, inatupa shida, na hayo matunda sasa atakuja kufanya nini? Kukatwa. Na bora ile miti ingekuwa inanyoka hivi ikageuzwa ikawa mbao. Sasa hainyoki, ina matawi. Manake badala yake utakuwa mkaa au kuni. Faida yoyote haipo kwa gharama zote ambazo zinahitajika kwenye parachichi.
Ingine ya muda mfupi na muda mrefu. Kwa hiyo NSHDA inafanya shughuli ya kuelimisha wakulima ili waweze kuzalisha kwa hali ya ubora kulingana na hitaji la soko. Sasa hivi dunia imebadilika, kwa hiyo inatakiwa mtu uzalishe kile ambacho kinatakiwa na mlaji. Sasa ili uzalishe kinachotakiwa na mlaji, lazima tuwe pamoja, tunapata mahitaji ya yule mlaji na baadaye tunateremsha kwa wakulima, tunaelimishana zalisha kwa mtindo huu na huu, ili sasa mwisho wa siku baada ya kupata hiyo elimu uje kuzalisha bidhaa yenye ubora ambayo itakubalika na yule mlaji, na hapo ndio sasa unakutana na pesa. Sio unazalisha tu kwamba ili mradi tu uzalishe, lakini mwisho wa siku utakuta unashindwa kuuza kwa sababu hujafikia kile kiwango cha ubora kinachotakiwa. Na baada ya hiyo kuna ishu ya kutafuta masoko, kwamba umeshapewa elimu ya kuzalisha kila kitu, lakini mwisho wa siku tunatakiwa sisi wenyewe wakulima tutafute nani wa kumuuzia. Kwa hiyo hiyo ndio sasa ndio shughuli kubwa ya huu umoja ambao tumeuanzisha, na huu umoja ulianzishwa mwaka 2011 pale Njombe. Ulianzishwa kwa kufanya shughuli ndani ya mkoa wa Njombe tu, lakini mwaka 2020 tukaongeza wigo wa kufanya shughuli kwa eneo kubwa. Kwa hiyo tukauhuisha ule usajili, na chini ya sheria za mamlaka ya Wizara ya Mambo ya Ndani tunafanya kazi na wakulima nyanda za juu kusini kote. Tunaruhusiwa kwenda kutoa elimu, kuelimishana na wakulima na kufanya shughuli hiyo kwa wakulima wenzetu.
NISHIDA ni taasisi pekee Tanzania ambayo imeanzishwa na wakulima na inaendeshwa na wakulima wenyewe. Taasisi zingine zote zilizo nyingi zote, mimi sijaona taasisi ambayo imeanzishwa na wakulima inaendeshwa na wakulima wenyewe. Taasisi nyingi zimeanzishwa na watu kwa madhumuni, zimeanzishwa na watu na zinaendeshwa na hao watu, lakini unakuta hawafanyi hizo shughuli za kilimo, lakini wakiwa na madhumuni ya kuwasaidia wakulima. Sijui nimeeleweka hapo? Lakini sasa hii tumeanzisha sisi wenyewe na inaongozwa na sisi wenyewe, kuanzia kamati tendaji, kuanzia bodi ya NISHIDA, wote ni wakulima. Kwa hiyo maana yake ni taasisi ambayo tukikaa tunajadili lugha moja, kwa sababu kila aliyomo humu ndani anafanya hiyo shughuli na ana uchungu na hiyo shughuli. Kwa hiyo shughuli nyingine ya hii taasisi kama nilivyoeleza habari ya masoko ni kuunganisha yani sisi wakulima kujiunganisha na masoko mbalimbali, na asilimia kubwa, karibu asilimia 99 ya parachichi tunazolima tumelenga masoko ya nje. Kwa masoko ya ndani ni kidogo sana, lakini asilimia kubwa tumelenga masoko ya nje. Kila mkulima anayelima hata akiulizwa, utauza wapi, atasema hawa watakuja watu kutoka nje watakuja kununua. Tumelenga masoko ya nje kwa sababu ni masoko ambayo yanahitaji matunda kwa kiwango kikubwa sana, kwa wingi, na angalau bei yake tunayouzia ni nzuri ukilinganisha na bei tunazouza soko la ndani. Soko la ndani bei inaweza kawa kubwa, lakini sasa ni tunauza kidogo kidogo sana, kidogo kidogo sana. Sasa mtu kama una eka nyingi alafu uanze kuuza tunda moja moja au debe debe, utachukua muda mrefu sana na pengine usione faida yoyote. Lakini kama tunavyouza sasa hivi, wanakuja watu wanahitaji tani 40, tani 50, unakuta umetoa mzigo wote vizuri na umeuza, umepata kile kiwango ambacho wewe mwenyewe kinakuridhisha.